Karibu katika mfululizo wa makala hizi za Viwanja Viwanjani ukiwa nami Salim Kikeke. Tutajaribu kutembelea viwanja 20 vya timu zinazocheza ligi kuu ya England msimu wa mwaka 2019 na 2020, na pengine baada ya hapo kutembelea viwanja vingine vikubwa na maarufu barani Ulaya. Hii leo tunaanzia kaskazini mwa London, si mbali sana na mahali ninapoishi, na kiwanja cha karibu kiko hapo Imarati, nyumbani kwa Arsenal. Tutaanzia hapo na pengine kwenda kwa mahasimu wao ambao ni Spurs. Twenzetu kuchukua basi hili mpaka kituo cha treni, alafu ndo tuingie hapo Imarati. Na moja ya njia rahisi kabisa kutembea hapa London ni kwa kutumia treni zinazopita chini kwa chini ambazo ni underground, ambayo tutachukua na kwa njia rahisi, treni rahisi ya kufika Imarati. Ukipanda treni inaitwa line moja inaitwa Piccadilly Line, utakwenda moja kwa moja katika kituo kimoja kinaitwa Holloway Road, ambapo ni rahisi kabisa kufika tunapoelekea. Tutazungumzia siku moja jinsi ya kupanda hizi tube, lakini si leo. Kwa leo zaidi tunazingatia Imarati. Kwa hiyo tunaingia underground. Kuna line kadhaa zinazotembea chini ya ardhi na ambazo kama nilivyosema siku moja tutazitizama kwa kina, jinsi ya kuzurura hapa London kwa njia rahisi. Ngoma inakuja hiyo. Kama vituo vinne hivi kutoka hapa. Tushaingia hapa, kwa hiyo shuka hapa ndio rahisi zaidi kwenda Emirates. Naam, tushafika hapa. Kama nilivyosema kuna njia nyingi za kufika Emirates, lakini nyepesi zaidi pengine ni ya kutumia tube hii ambayo ni Piccadilly Line mpaka hapa Holloway Road. Unaweza ukapanda basi, kuna mabasi mengi yanakuja hapa. Siku moja tutafanya ziara za mabasi, lakini vile vile hata unaweza ukachukua Uber, na kama ukai mbali sana kama mimi unaweza ukapanda baiskeli au hata kutembea. Israel Saria, mchambuzi wetu, anakaa maeneo haya. Kija kwenye mechi kama hizi yeye huwa anatembea tu mpaka hapa. Haya, tunajengea jengea sasa. Ukiona kitu kina hii ndo maskani ya washika bunduki Wa London. Twende tukacheki ndani. Cheki kitu hicho. Haya, tuone kwa juu hapa hivi kidogo. Bonge la kitu hili. Cheki ngoma hiyo. Naam, hapa ni kwa nje tu. Tutaona kuna sanamu la Thierry Henry limewekwa hapa, lakini njoo nikuonyeshe ubao mmoja ambao una majina makubwa yote ambayo yalishawahi kutikisa sana katika enzi za Arsenal, kina Alan Sunderland, Charlie George kama unavyoona hapo, mtaalamu mwenyewe Nwankwo Kanu, Tony Adams, Ray Parlour, majina kibao, Robert Pires, hali kadhalika yuko Patrick Vieira, mfalme mwenyewe Thierry Henry, jina lake liko hapo na yeye Alan Smith, Charlie Nicholas, wote wote mpaka Andre Arshavin iliyowekwa. Na kama nilivyokuambia, yuko mtaalamu mwenyewe hapa Thierry ambaye limewekwa sanamu lake nje ya Emirates na staili yake ya ushangiliaji hiyo, Thierry Henry. Sema kama unaweza kumngamua Thierry, wasalimie jamaa hapa. Wakumbushie enzi zako, mtaalamu mwenyewe. Na mtaalamu mwingine ambaye yupo nje ya uwanja huu si mwingine ni huyo hapa, Dennis Bergkamp. Kumbuka mwaka 1995 hadi 2006 akikipiga kaskazini mwa London kwa washika bunduki hapa, na naye amewekewa sanamu lake kwa heshima yake. Dennis Bergkamp miaka 5 hapa alikunguta akicheza na Thierry, ilikuwa balaa kubwa. Vijana wapya hao. Upande wa nyuma sasa bado yote ni North Bank ya Emirates. Kumbuka holding. Upande huu hiyo ndio North Bank, sehemu inayoheshimiwa sana ndani ya uwanja wa Emirates kwa mashabiki na hata wachezaji, unajua kabisa huko ndio wapo wale mashabiki damu. Sanamu jingine utalikuta nje ya uwanja huu wa Emirates Si jingine lakini ni la huyo hapa anaitwa Herbert Chapman ambaye alikuwa meneja wa Arsenal kuanzia mwaka 1925 hadi mwaka 1934. Herbert Chapman. Haya ndio baadhi ya masanamu ambayo yako nje ya dimba hili la Emirates. Watu ambao wameacha heshima kubwa sana katika klabu hii ya kaskazini mwa London. Sasa twende tuingie ndani tuone pakoje. Na mbele kabisa hapa lipo ile duka linauza bidhaa zote za Arsenal. Ile watu, hey, KIKEKE nitumie jezi, ziko hapa original kabisa. Tukazicheki. Naam, kwa hiyo hapa ndo tunaingia kwenye ziara ya kutizama Imarati yenyewe. Tuanze tukacheki. Kilichotokea hapa, nimepewa hii ambayo itakupa maelezo, napewa na headphones. Kwa kila unapoingia huko ndani unaelekezwa kitu gani kimetokea. Sasa nafanya security check. Woo! Kitu hicho. Huku wazito wanapaki magari. Katika moja ya sura zinazofahamika sana Imarati. Profesa, mnamuona? Na wachezaji wengine wakubwa kabisa wa zamani. Kwa hiyo ziara imeshaanza, tunaingia ndani zaidi. Na hapa sasa tulipo ni ghorofa ya kwanza. Hapa ndio wakurugenzi wa klabu wanapofikia. Na ngoja nikuonyeshe mahali wanapokaa wakati wanatizama kipute kikipigwa katika dimba la Imarati. Kwa hiyo wanakaa hapa pamoja na vigogo wengine. Hapa ndio wanakaa wanapata misosi kabla ya kuingia uwanjani. Hii ndio director's box. Wakurugenzi wanakaa pale ndani, lakini wakishamaliza kupiga milo yao ile wanatoka nje hapa ili kuja kufurahia mchezo. Kwa hiyo hapa ni viti maalum kwa ajili ya watu maalum wanakuja kushabikia Arsenal. Na hii ndio Emirates, uwanja wa 4 kwa ukubwa hapa England, nyuma ya Wembley, Old Trafford na uwanja wa Tottenham Hotspur. Kwa hiyo huu ni wa 4 kwa ukubwa, unachukua jumla ya mashabiki 60,000. Cheki. Si mchezo. Naam, Emirates utakumbuka ilianza kujengwa mwaka 2004 hadi 2006. Nasikia kuna treni inapita hapo nje. Na ilikuwa kuondoka kwenye uwanja wa zamani wa Highbury ambao ulikuwa unaweza kuchukua mashabiki 38,000. Kwa hiyo wamejenga huu ambao unachukua watu 60,000 hivi na ushei, na jumla ya pauni milioni 390 zilitumika kujenga dimba hili. Na mtuondoke kwenye starehe hizi za wakurugenzi, twende ambapo huwa tunakaa sisi. Si mchezo lakini.
Tambua historia ambayo iliwekwa na Arsenal. Utakumbuka msimu wa mwaka 2003 2004 ilikwenda msimu mzima mechi 49 bila kupoteza mechi hata moja. Ligi kuu ya England ilitengeneza kombe hili la dhahabu na kuipa Arsenal kwa ajili ya kutambua kuweza kuweka historia hiyo, Arsenal kwenda msimu mzima bila kupoteza mchezo na kutengeneza kile kitu kijulikanacho The Invincibles, klabu ambayo haikupoteza mchezo msimu mzima. Kombe la dhahabu ndani ya Emirates kuonyesha heshima ya mafanikio hayo yaliyopatikana mwaka 2004, 2003, 2004 chini ya profesa mwenyewe Arsene Wenger. Naam, hapa panaitwa Diamond Club. Hii ni sehemu ya watu wenye mkwanja na watu maarufu. Diego Maradona umewahi kuja na kupiga msosi hapa na kula katika mgahawa huu ambao wapishi wake ni Wafaransa wawili maarufu sana. Tengeneza misosi mmoja mitamu sana. Hii hapa si mchezo. Wakati umekaa hapa unapiga msosi wa bei ghali hapa juu, kuna sehemu pia unaweza kuja kukaa na kuangalia soka na kuenjoy ikipigwa hapa katika mechi za nyumbani za Arsenal. Ukija mnakaa hapa kabla ya mechi, piga msosi, alafu kuna viti maalum hapa kabisa vya kukaa na kuangalia game. Hapa ndio mlango ambapo wachezaji huwa wanaingia kwenda uwanjani. Unaona tunnel hiyo? Kwa wanapita hapa, wanaingia moja kwa moja kuingia uwanjani. Tutaingia huko, lakini hapa kwa nje, kwa sisi hasa waandishi, tunapofika hapa ndo tunaingia huko kwa ajili ya mikutano na waandishi wa habari kama unavyoona hapo, na mazagazaga mengine ya kiwaandishi wa habari. Lakini hii ndio mitaa yetu waandishi wa habari. Naam, hapa ni katika mlango mwingine mkuu wa kuingilia. Sehemu ya kuingilia wachezaji iko kwa nyuma hapo, tutaenda baadaye. Lakini kwa hapa ukiingia uwanja ulipokamilika kujengwa, kuna mtungi umezikwa hapa chini na vifaa takriban vitu kumbukumbu takriban 39 ikiwemo orodha ya wachezaji wa kikosi cha kwanza kabisa, picha za kina Ian Wright wakifunga magoli ya kihistoria, jezi, nadhani armband ya Tony Adams pia imewekwa humo kwa ajili ya kumbukumbu ya kizazi kijacho. Kwa hiyo wamezika mtungi hapa chini ukiutizama, ambao ndio na mazagazaga yote yamewekwa huko ndani. Miaka mingi sana ijayo pakija kuchimbuliwa watakuja kukuta historia. Halafu kuna kikosi cha hivi karibuni kabisa, kuna picha ya kikosi cha hivi karibuni ikiwa hapa. Si sana lakini maanake Aaron Ramsey namuona hapo, Iwobi, Welbeck wapo katika kikosi hiki, lakini si kipya sana. Lakini vile vile unaona kina Aubameyang na kina Lacazette wapo katika kikosi hiki. Haya, tuangalie mataji sasa, makombe hayo hapa. Check kitu hicho, twenzetu. Naam, sasa hapa ndio wachezaji wanapoingia uwanjani tayari timu pinzani kwenye ile tunnel wanasema. Hapa ndio roho zinakwenda mbio, ti, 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 ti. Watatoka leo.
Walikuwa wanapita na picha zao naziona ziko hapa kiushikaji.
Home change.
Alafu uwanjani ni kule sasa. Tutakwenda baadaye, lakini kwa sasa tupite tuangalie vitu vingine viwili vitatu kabla ya kwenda uwanjani. Kwanza tuanze kuangalia vyumba vya kubadilishia nguo vya timu ya nyumbani hii home. Tukaone mahali Aubameyang anabadilisha nguo. Nasikia harufu ya shawa, maji. Piga tizi ya kiushikaji hapa.
And this is like
Sehemu ambapo oga, alafu huku kuna mahali pa kupiga maji kidogo,
then they used to have visitors change rooms and have was it? That'll be again like when they've got aching muscles, it's like sitting in a hot bath.
si mchezo. Alafu hapa ndo penyewe kabisa, ofisi ya Unai Emery. Tukamcheki kama yupo. Ngoja tucheki ofisi ya Unai alafu tutarudi kuangalia wachezaji. Sijui yupo. All right. Hii ndio ofisi ya meneja mwenyewe Unai Emery. Ndio ofisi yake hii. Ana kafriji kake kadogo pale ka kushtua wageni wakija. Ofisi yake kubwa, sio mbaya. Na TV yake kubwa tu hapa. Makochi kama kuna wageni wengi. Huku ndani ndo mwenyewe huwa anajifungia, lakini haturuhusiwi kuingia. Lakini hapa ndo kwa Unai. Ofisi ya Unai. Umeiona, umefurahi? Tuangalie wachezaji sasa wanapokaa. Kwa chumba cha kubadilishia nguo ndio hiki. Jezi za makipa Martinez, Tala, Mustafi, Nelson. Unaona? Wote unaona majina makubwa makubwa. Jezi yake bwana. Cheki kitu hicho. Laka, Pepe, fundi mwenyewe. Ceballos, mashine mpya hiyo. Guendouzi, Torreira, Shakaboom. Kwa hiyo hapa ndo wanapokuja kubadilishia nguo beki. Wakati mechi haijaanza au wakati wanasubiri half time na mechi ikiisha, kwa wanakuja hapa. Hiki ndio chumba cha kubadilishia nguo kama unavyoona ndani ya Imarati. Vile vile ndani huku kama unaweza kuona kuna sehemu kwa ajili ya physio na nini, massage kama mtu ameumia. Vile vile ni kuonyesha kuna bafu iko huku kama unaiona vizuri kule, lakini vile vile kuna kitu hiki hapa cha maji ya moto ambapo wachezaji huingia baada ya mechi pengine au kabla ya mechi kuja kupasha pasha.
A co tu robią?
Huu ni upande wa timu ya nyumbani. Hapa ndio Arsenal nyumbani wakiwa, ndio vyumba vyao hivyo kubadilishia nguo. Sasa twende tukatizame vyumba vya kubadilishia nguo vya timu pinzani wakiwa wamekuja hapa Imarati za kushtua mazoezi hapa kiushikaji. Twende kwa upande wa pinzani. Hii ndio bafu ya timu ya upinzani. Bafu nyingine si kali sana kama za watu wakiwa nyumbani. Na hiki ndio chumba cha kubadilishia nguo cha timu pinzani. Amejaribu kuweka jezi za timu mbalimbali ambazo zinacheza ligi kuu kwa sasa. Watu wanao Chelsea, Everton wako pale, Crystal Palace. Ukitizama chumba chenyewe si kama hakijatulia sana kama kile chumba cha nyumbani cha Arsenal upande wa pili. Pengine ndio maana wenyeji wakija hapa wanakuwa na mcheche. Kwa hiyo hakuna vikorombozo vingi kama vilivyo kule, na hamna joto lile ambalo nalisikia kwa mfano ukiwa katika timu ya nyumbani. Kwa Kwa hiyo hapa ndio timu ya ugenini inapokaa na kubadilisha nguo wakati wa mapumziko au kabla mechi kuanza, wanakuwa wameingia hapa. Haitishi sana na ka screen kao kadogo. Kwa hiyo kina Aguero wakija wanakaa hapa, kina Pogba wakija kucheza hapa, Mohamed Salah ndio wanakuwa wanaingia huko. Tutaangalia viwanja vingine katika ziara zetu hizi za viwanja viwanjani. Tutatizama vyumba vya kubadilishia nguo vya timu vikoje. Kwa hiyo huku kama nilivyosema, kuna mahali pa kupigia bafu baada ya mechi kwa timu ya ugenini, bafu na vyoo pia vikomo. Mcheke, si mchezo, Imarati hiyo. Kwa tushaona viwanja vya vyumba vya kubadilishia nguo vya timu ya nyumbani na timu ya ugenini. Sasa twende dimbani kwenyewe. Hapa ndo nasikia kwa kelele. Hapa ndo mnatoka sasa. Hey, si mchezo. Na nje uwanja ndo huu. Imarati hiyo. Watu 60,000 wakipiga kelele hapa. Kama mchezaji unakuwa unahisi nini? Na unapotoka unakuta ngoma imejaa. Naona kuna bendera ya washangiliaji wa Rwanda kama unaiona. Sasa moja ya wadhamini wa jezi za Arsenal ni Rwanda, serikali ya Rwanda. Hiyo ndio Imarati yenyewe. Uwanja huu asilimia 98 ni nyasi halisi. Asilimia 98 unaziona hizi nyasi ni nyasi zenyewe. Alafu huku pembeni ndio nyasi za bandia. Kwa hiyo asilimia 2 ya uwanja ni nyasi bandia, lakini dimba lenyewe, na kama unaona hizi ni taa hizi kwenye matairi hizi ni taa za kuipa afya kwa majani haya usiku mchana yanatizamwa kwa karibu kabisa. Ni mmoja ya viwanja vizuri sana nchini England. Na hapo unapopaona ndio technical area, eneo la kiufundi ambapo meneja wa Arsenal kwa sasa Unai Emery huo ndo anasimama na kuambia wachezaji Ozil hapa, eneo hili la Unai Emery mwenyewe. Na hapa ndio ambapo team bench la ufundi linakaa hapa. Kwa hiyo Unai Emery kiti chake ni hiki hapa cha kwanza alichokaa huyu binti, alafu msaidizi wake ndo anakaa kiti kinachofuata hapa, alafu na wazee wa ufundi. Ngoja tukae kwenye kiti cha mwenyewe Unai Emery akija kwenye mechi anakaa hapa. Hapa ndo kwa Unai Emery mwenyewe. Unaona? Anakaa tu. Shoot, score. Assistant wake anakuwa anakaa hapa. Ukiona ametulia mwenyewe, kiti chake kabisa hiki Unai Emery. Si mchezo. Sasa nikawa meneja na mimi. Safi sana. Namna baada ya game wachezaji ndio huwa wanatoka hivi. Wameshinda, wamepoteza. Kwa hiyo wenyeji wanakwenda huku, vyumba vya kubadilishia nguo, na wageni wanaingia huku. Alafu kwa waandishi wa habari sasa, kama meneja anataka kuzungumza na waandishi, inabidi apite njia hii, pita kwenye hii corridor kuingia kwenye, nakumbuka kule tulikuonyesha chumba cha kuingia kwa waandishi wa habari. Sasa meneja anapita katika corridor hii kuingia katika chumba cha press conference, chumba cha waandishi wa habari hapa. All right, I'm going to sign you and you and you and you tonight. All right? Ready to play for Arsenal? No?
Kwa hiyo baada ya game Unai Emery atakuja hapa au hata kocha wa timu ya upinzani kuja kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo hivi ndio viti ambavyo watakaa. Mara nyingine unakuta yuko na nahodha wake wamekaa naye hapa na kujibu maswali. Kwa nini mmepoteza? Kwa nini imekuwaje mmeshinda? Kwa hiyo ni hapa katika chumba hiki cha waandishi wa habari, na sisi kama waandishi tunakuwa tumekaa upande wa huku. Unaona viti vyetu. Press wanakuwa wamekaa huku wapiga picha na nani. Na baada ya waandishi wa chumba cha press conference, waandishi wa habari huwa wanakaa humu sasa. Kwa hiyo waandishi tukija kwa ajili ya game, kompyuta hizi zote tunakalia hapa kutumia. Tunakaa hapa kuangalia mpira, kufuatilia mpira, alafu kuna misosi pia huwa inakuwepo hapa. Lakini kama hapa mtu na laptop zako mnakaa na kuandika ripoti. Mara nyingi sisi tunafanya matangazo tu ya moja kwa moja, na huku kwa ajili ya kama kutaka msaada wote wa kiufundi unapatikana. Kwa hiyo hii kimsingi kwa ufupi kabisa ndio Imarati. Ni tunakaribia mwisho wa ziara hii. Huku ndo mwishoni mwishoni kabisa. Hii ndio media center kama nilivyokuambia. Kwa hiyo waandishi wakija hapa kuangalia, kufuatilia mchezo, unaingilia huku, unapita hapa, unachukua kibali chako cha kuingia uwanjani, ile accreditation, alafu unaingia kwenye chumba hicho cha waandishi. Si mbaya Imarati. Sina shaka umeweza kujifunza mawili matatu katika ziara hii ya viwanja viwanjani leo, tukiwa tumeanzia katika uwanja wa Arsenal Emirates hapa London. Tuangalie ziara yetu itatupeleka wapi. Tunaanzia viwanja vya hapa London. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Salim Kikeke. Usikose kuungana nasi tena katika mfululizo wa makala hizi za viwanja viwanjani na mimi Salim Kikeke.